Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mashabiki wa Harmonize wameamua kumuandama na kuamua sasa kumvulia uvivu kwa namna ambavyo wao walikuwa wanaona ni sahihi zaidi kuweza kuongea. Of course, hatuwezi tukawapa 100% ya kwamba hawa ni mashabiki wa Harmonize, kwani inawezekana pia wakawa ni mashabiki wa upande wa pili ambao wameamua kumvulia uvivu na kumwambia Harmonize aache masuala ya kuiga iga, kwa sababu baadhi ya vitu anavyotamani kuvifanya vinakuwa viko nje ya uwezo. Mimi naomba nikusomee comment mbili tu ambazo zimejitokeza kwenye akaunti mama zaidi ile ya Harmonize, na kwa upande wako pia unaweza kusema namna gani ambavyo wewe unaona kwa kile ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni, na has_billion nitahakikisha kwamba pia hakuna story ambayo itakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Whole story inaanza namna hii hapa. Harmonize aliposti picha ambayo inamuonesha akiwa anaomba watu taarifa, yani akiwa anawapatia taarifa kwamba mnamo siku ya kesho tarehe 31 ya mwezi wa 12 2019 ni lazima atatembelea hospitali ya Tandahimba, na akawa ameposti picha ambayo mnaweza mkawa mnaiona, na kisha akasema Harmonize CSR Tandahimba Hospital, akisema kwamba we do this tomorrow, yani siku ya kesho ni lazima tutafanya jambo hili hapa. Huo ni ujumbe ambao Harmonize alikuwa ameandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, ujumbe ambao umepelekea baadhi ya watu kuweza kureact, yani kumjibu vile ambavyo walikuwa wanatamani kumjibu, huku wengine wakiwa wana appreciate kile ambacho Harmonize anakifanya na watu wengine pia wakiwa wanamsema vibaya kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Kwa mfano, nina comment mbili tu hapa, usikilize baadhi ya watu ambavyo alikuwa anaongea kile ambacho Harmonize anaenda kukifanya. Harmonize, hiki unachokifanya ni kitu kizuri sana kwetu, jambo jema ambalo ni kwa ajili ya mafanikio ya kwetu. Lakini mara baada ya huyu mtu kuweza kuandika hivi, alikuja mtu mwingine anayefahamika kwa jina la Alhamdulillah, I guess ni Alhamdulillah, lakini amesema Alhamdulillah, akawa amekuja akamtagi na kumwambia hey, vipi, mbona umepaniki? Inaonekana kulikuwa kuna conversation nyingine kabla ya hii, ambazo kwenye hizi conversation zote zilikuwa zinalenga jambo moja tu, ya kwamba maybe kuna kitu ambacho alikuwa amekiongea kama sehemu ya kumkosoa kwa kile ambacho Harmonize alikuwa anaenda kukifanya. Lakini mara baada ya hii comment, kuna comment nyingine ambayo ilifuata hapa kutoka kwa Dr. Rwasa. Dr. Rwasa akaja akasema, ila mambo ya helikopta ndugu yangu achana nayo kabisa, ishi ndani ya uwezo wako, kwani bado unadaiwa halafu unajitia ujuaji. Lakini kuna baadhi ya watu wengine akaja pia kumponda sana Harmonize. Sijajua kama alikuwa ana sababu za msingi, lakini ndo hivyo. Kwa mfano BBM 4028 anakuambia I say aache, ataendelea kukurupuka hivyo hivyo. Mimi imebidi nisogezee hii habari ili niweze kusikia ni nini ambacho kwa upande wako wewe unakiongea, yani una maoni gani juu ya hili. Vipi kitendo cha Harmonize kufanya anayoyafanya, kuna kosa lolote lile? Kwa nini watu wanamuandama sana kama hivi ambavyo wako wanamwandama? Unahisi labda wana utimu ndani yao zaidi, ama unahisi wanachokiongea ni moja kati ya mambo ya ukweli zaidi? Unaweza kusema nami kwa njia ya comment, then be has_billion. Nitahakikisha hakuna story ambayo inakupita town masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Asante, naomba tukutane hapo baadaye kwa ajili ya updates nyingine kwa undani zaidi. Like that way.
Tandahimba, Mtwara, they call me Jeshi. We are not here to play. Tell everybody we are coming as you see. As you see, that's how we go home. Tell everybody go get your ticket. We're about to do the 1 and 2. Go get your ticket. That's how we go home, baby. Cheza na gamba. That's how we go home, baby. Sasa bwana, mwanangu wa Masasi, Newala, Mahuta, Tandahimba, your boy is coming. Tuna land now.
Show. Bah! That's how we go.
You're gonna do kushoto, kulia. Itakuwa ni kushoto, kulia, kushoto. Drop that shit.
Everybody sing.
Everybody.
Everybody sing. See you majaliwa sana mtenda imba 35.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.